Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na swala zima la tunzo. Bwana tumeona bwana kumekuwepo na tuzo. Tuzo bwana zimekuwa ni nyingi sana Afrika, lakini kwa upande wa Tanzania hapa ndani katika swala zima la mziki wa Bongo Flava bwana, tuzo hakuna kabisa, yani hakuna tuzo ambazo zinaandaliwa hapa Tanzania. Lakini tumeona katika upande wa filamu au movie kumekuwa na tuzo nyingi sana. Kuna tuzo ya serikali wameanzisha tuzo kuhusiana na swala zima la movie, lakini pia vile vile tumeona pia kuna tuzo kutoka katika upande wa sinema zetu, na wenyewe pia wameanzisha tuzo zao za upande wa filamu. So lakini kwa upande wa mziki bwana, zilikuwepo tuzo hapo zamani ambazo zilikuwa na heshima kubwa sana. Zilikuwa zinaleta heshima kubwa sana, zilikuwa zinaleta chachu na ushindani katika suala zima la kutengeneza kazi bora kwa upande huu hapa wa Tanzania, ambapo tuzo hizo bwana zilikuwa zinakwenda kwa jina la Kili. Bwana, tuzo za Kili, tuzo za Kilimanjaro Music Awards ambazo zilikuwa zinapewa nafasi au zinapewa shavu kwa hali ya juu. Sasa tuzo hizo bwana zikaja zikapotea, hatukujua sababu ni nini, lakini it is what it is. Lakini sasa hivi bwana, wasanii wengi sana wamekuwa wakilalamika, wakilia ziandali kuwepo hapa Tanzania, kuwepo na tuzo za kwetu wenyewe hapa ndani. Kwa mfano tumemwona Nandy akiwa anazungumzia swala hilo kwamba walivyoenda katika tuzo za Afrima kule Nigeria wamenyanyaswa, wamebaguliwa na vitu vingine kama hivyo. Hiyo yote ni kutokana na kwamba wabongo wamekuwa wanashobo sana na tuzo za nje ya nchi, kutokana na kwamba hapa ndani hakuna tuzo, kitu ambacho kinafanya wabongo wakienda kuwania tuzo za huko nje wanagaragaza brand, yani wanashushwa heshima. So hicho ndio kitu ambacho Nandy alishawahi kufunguka. Lakini kwa upande mwingine pia vile vile tulishawahi kumuona Harmonize naye pia akiwa na alishawahi kuzungumza na kiongozi wa serikali kuhusiana na hilo swala kwamba liandaliwe tuzo hapa hapa Tanzania kwa ajili ya kuwapa heshima wasanii wa Tanzania. Lakini ukiachana hilo pia vile vile bwana tumeona ukiachana hilo swala tumeona pia katika upande wa swala zima la kwa mfano sasa hivi hapa Tanzania kwa hiyo kuna huo mchakato na mamlaka husika, sekta husika ya swala hilo linafanyia kazi swala la kuandaa tuzo. Lakini kumekuwepo na media, kwa mfano kwa upande wa Marekani kule bwana, unakuta media ambazo zinafanya vizuri wanaandaa tuzo zao. Kwa mfano kuna redio kule inaitwa iHeart, kwa hiyo ile redio imeandaa tuzo na tuzo hizo wanapewa wasanii kila mwaka. Ni moja kati ya tuzo ambazo zina heshima huko nje Marekani. Kwa mfano kuna hizo tuzo za iHeart Radio Music Awards, kuna tuzo za MTV Base Music Awards, kuna tuzo za BET. Hivyo vyote hivyo ni vituo vya mawasiliano, vituo vya redio, hizo ni media ambazo zinaandaa tuzo zao. Sasa hapa Bongo bwana, kuna moja kati ya media ambayo inafahamika kwa jina la, ambayo iko chini ya Bidazen, moja kati ya waandishi wa habari au watangazaji ambao ni nguli katika sekta hiyo hapa Tanzania. Bwana Bidazen bwana ana channel yake inaitwa Dazen Selection. Ameandaa tuzo ambazo amekuwa tu akiposti online kwamba tuzo ya hii ya msanii wa namna hii anampa huyu na hivi hivyo yani. So Dazen bwana ametoa tuzo zake ambazo ameposti katika page yake huko mitandaoni, lakini tuliona hata Lil Ommy naye pia alishawahi kutoa hiyo listi kwamba wasanii ambao wamefanya vizuri. Alitoa list ambapo akadai kwamba msanii bora kwa mwaka 2021 ni Marioo na vitu vingine kama hivyo. Msanii bora chipukizi akasema kwamba alimpa kwa msanii bora wa kike alimpa Zuchu, lakini msanii bora wa kiume alimpa Marioo na vitu vingine kama hivyo. So B Dozen naye pia katika channel yake ya Dazen Selection ametoa listi ya wasanii ambao ameona kwamba wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2021, ambapo yeye bwana kwa upande wa best new artist kwa upande wa wanawake, yani msanii bora wa kike, msanii bora yani upcoming, msanii bora mpya wa kike amempa Sarafina. Lakini pia vile vile kwa upande wa msanii bora wa kiume amempa Dayo. Kuna msanii anaitwa Dayo amempa hiyo nafasi. Lakini kwa upande wa magrupu bora, yani grupu bora la mwaka amewapa Mabantu. Lakini pia vile vile kwa upande wa producer bora wa mwaka yeye amempa Yogo ambaye ni producer Yogo Beats, huyu ni producer wa Alikiba. Lakini pia vile vile kwa upande wa album bora ya mwaka 2021 Amempa mtu anafahamika kwa jina la Darasa. Darasa bwana amepewa nafasi au amepewa ushindi wa album bora ya mwaka. Bwana, hiyo hapa ni album yake inakwenda kwa jina la Slave Becomes a King. Lakini pia vile vile kwa upande wa Best Rap Song ameipa Lisa ambayo ni ngoma ya Rapture. Lakini pia vile vile kwa upande wa msanii bora Song of the Year, yani wimbo wa mwaka, yeye ameipa Sukari, wimbo wa Zuchu. Lakini kwa upande wa Best Female Performer amempa Nandy. Lakini pia vile vile katika Best Male Performer, yani performer bora wa kiume amempa Diamond Platnumz. Lakini pia kuna Best Rap au Hip Hop Artist, yani msanii bora wa rap au hip hop amempa Young Lunya. Na upande wa Best Industry Impact Award amempa Kayumba Asosie. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo kwa upande wa Best Female Artist, yani msanii bora wa kike amempa Zuchu. Lakini pia vile vile kwa upande wa Best Hip Hop Album, yani album bora ya mwaka ya hip hop amempa Darasa Slave Becomes a King. Alafu kuna ile Hustler of the Year, yani Hustler of the Year ni mtafutaji wa mwaka, hiyo yeye amempa Freddy Vunjabei. Lakini pia vile vile Best Collaboration of the Year, yani kolabo bora ya mwaka ameipa nyimbo ya Loyalty ambayo ni ngoma ya humo ndani bwana kuna Marioo, Darasa pamoja na Nandy. Lakini pia vile vile kwa upande wa Best Director, Director of the Year amempa Director Kenny. Na kwa upande wa Artist to Watch, yani msanii wa kumwekea macho kwa mwaka huu wa 2021 alikuwa ni Kusa. Na kwa upande wa Lyrics of the Year, yani mwana mashairi bora yeye amempa Marioo. Na kwa upande wa Achievement Awards amempa Ruge Mutahaba marehemu huyo. And then kwa upande wa Artist of the Year, msanii wa mwaka amempa Marioo tena. And then kwa upande wa Industry Icon, yani icon katika tasnia hii hapa ya mziki amempa Diamond Platnumz. Na kwa upande wa msanii bora wa kiume, Best Male Artist of the Year amempa Harmonize Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya bwana B Dozen katika channel yake Dozen Selection. Ametoa hizo zinaitwa DS Award, yani Dozen Selection Awards, ambao ndo tunzo ambazo yeye hatujaona akizifanyia kama ile event, lakini ameziposti tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, wewe unaungana naye au unapingana naye? Unaungana naye katika kipengele kipi na unapingana naye katika kipengele kipi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na tutakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.